Vizuri kufurahia uwepo wa Bwana. Amen. Joshua chapter 14 verse 10. Bible inasema ya kwamba iko kwa screen ya? Tunaweza kusoma pamoja. Neno la Bwana linasema, "Now then, just as the Lord promised, he has kept me alive." The Lord is a promise keeper. Amen. I say the Lord is a promise keeper. Mungu anawekaga ahadi zake. So tuendelee kusoma. He has kept me alive for 45 years since the time he said this to Moses. While Israel, nasoma peke yangu. Tusome pamoja. While Israel, tusome pamoja. So before he was 40 years, alikuwa na miaka ngapi? 40. Amen. Alikuwa na miaka mingapi? 40 years. Now he's saying ako na miaka ngapi? 85. 85 years. Yes, let's continue to the next verse. Bible inasema, I am still, tuseme pamoja, I am still as strong today as the day Moses sent me out. I am just as vigorous to go out to battle now as I was then. Yeah, I thought you would say amen. Na nataka niongee ujumbe ambao unasema finishing strong and greater. Finishing strong and greater. Angalia jirani yako, mwambie neighbor, you are going to finish strong and greater. Utamalizia ukiwa na nguvu na ukiwa mkuu katika jina la Yesu. You will finish strong and greater. Now, Ecclesiastes chapter 7 verse 8. Ecclesiastes, also you're going to write somewhere, just write somewhere. Ecclesiastes chapter 7 verse 8. And then also we are going to read 1 Kings chapter 6 verse 14. 1 Kings chapter 6 verse 14. Just write them somewhere. And then we are going to read Luke chapter 14 verse 30. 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 Amen. So it is Joshua 14:10, Ecclesiastes chapter 7 verse 8, 1 Kings chapter 6 verse 14, Luke chapter 14 verse 30. Luke chapter 14 verse 30. Luke chapter 14 verse 30. Now, hiyo ujumbe ambao nataka nilete leo ya kwamba utamalizia ukiwa na nguvu na utamalizia ukiwa mkuu. You will finish when you're strong and you're going to finish when you're greater. Amen. Amen. You're going to finish when you're strong and you're going to finish when you're great. Nianze kusema hivi, December is here together with us. Amen. December ndio hii, Mungu ametusaidia tumepata December. Na mara mingi Januari huwa tunakaa chini tunaandika mambo ambayo ungetamani Mungu akufanyie mwaka huu. Unaandika hii mwaka nitaoa, hii mwaka nitaolewa, hii mwaka nitanunua gari, hii mwaka nitapata kazi, hii mwaka. Hakuna mambo tunaandikaka kinyume, kwa sababu tunaamini katika nguvu ya kusema. Bwana asifiwe sana. So huwa tunaandika mambo makubwa, tunaandika mwaka, hata kama kanisa tunaandika kama kanisa tutapanuka, kanisa tutaongezeka, washirika wataongezeka, watoto watazaliwa, mambo kama hiyo, si ni kweli? Amen. Angalia jirani yako, muulize jirani, unakumbuka mambo uliandika Januari? I know. Amen. Na mimi nimekuja kusema hivi, hautamalizia kwa kushindwa. Amen. Nasema hautamalizia kwa kushindwa. Hautamalizia ukiwa mdhaifu. Utamalizia ukiwa na nguvu na utamalizia kwa ushindi katika jina la Yesu. Amen. Now, Januari, Disemba ikiwa hapa, mambo mengi huwa inafanyika katika mwezi wa Disemba. Kuna watu ambao huwa wanaibiwa, wanaolewa Disemba, wanaoa ama wanaolewa.
Unakuta ya kwamba mtu anasema kwamba Disemba ndio nitaoa. Unasikia na usiku mtu anachukua kabaka kake anatoroka. Ameshaolewa Disemba. Januari ikianza unakuta ya kwamba sasa ameanza na familia. Januari mambo mengi huwa inafanyika. Nakumbuka wakati ambapo tulikuwa vijana, mara mingi unakumbuka ya kwamba Disemba tulikuwa tunafanya mambo ambayo sio mazuri, haswa wakati ambapo hatukuwa tumeokoka. Wengi ambao tumetumia miraa, wengi ambao tumetumia miraa, wengi ambao wametumia pombe. Unakuta ya kwamba Disemba kama sasa hivi utakuta vilabu mingi zinapata kazi, watu wa kuuza miraa. Kuna watu wamefungua biashara ya kuuza miraa Disemba. Januari ikifika anafunga hiyo biashara, kwa sababu mambo mengi huwa inafanyika Disemba. Na Disemba naye shetani anatake advantage. Unakuta ya kwamba hapo ndio kunakuwa na maajali, watu wanasafiri hapa na pale, na mambo mengi mabaya inafanyika katika mwezi wa Disemba, and the devil takes advantage. Hapo ndio unakuta watu wengi hata wana backslide. Mtu anarudi nyuma, anasema nimerudi nyuma, anaingia kwa anasa za hapa dunia. Alafu Januari ikianza, unakuta sasa Januari wachungaji tunakuwa na kazi nyingi sana, kwa sababu tunasemaga katika jina la Yesu. Ikiwa uko hapa ulikuwa umerudi nyuma na unataka kurudi kwa Yesu, inua mkono. Ile mikono inakuwa hapa ni mingi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu watu wengi hawana what we call ile neema ya kumalizia, the grace to finish. Amen. Neema ya kumalizia. Wanakosa ule ujasiri wa kumalizia na nguvu. Now God, wakati ambapo Mungu ametuita na ametuokoa, he has not called us to finish when we are defeated. Now, Mungu wakati ambapo ametuita katika wokovu, ametuita tumalizie tukiwa na ushindi. Bwana asifiwe sana. Now, when God has called us into salvation, Mungu hajatuita tuwe watu ambao tumekandamizwa na shetani, ya kwamba mwaka ikiisha sisi ni kulia. Nyimbo ambazo tunaimba ni za kushindwa, ni za kulia, ni za kuomboleza. That is not the portion of our God, and that is not our portion in Jesus' name. Hello? Sijui kama tuko pamoja. Sasa ninasema ya kwamba we are going to finish strong and we are going to finish greater. Now, kama unaandika unaweza andika the meaning of finishing. Kumaliza ni nini? The meaning of finishing. What is to finish? To finish is to accomplish. To finish is to complete. To finish is to achieve. To finish is to improve. To finish is to get through. Amen. Kama unaandika unaweza andika hiyo ya kwamba to finish is to complete. Ya kwamba hata Mungu mwenyewe anasema ya kwamba aliyeanzisha kazi nzuri ndani yetu, yeye ni mwaminifu wa kuimalizia. So what God has begun in your life, kile ambacho kilianza Januari, kile Mungu alianza Januari, inamaanisha ya kwamba huyu Mungu ni mwaminifu, ya kwamba hata kama unaona ni kana kwamba hakuna ishara yoyote ya hiyo jambo ambalo ulitamani lifanyike, even if there is no sign, haimaanishi ya kwamba God has failed. Amen. Haimaanishi ya kwamba Mungu ameshindwa. It means ya kwamba God is still at work in your life. Inamaanisha ya kwamba Mungu bado anafanya kazi ili ya kwamba kile alianzisha ndani yako atakikamilisha. Hata kama itakawia, hata kama itachukua muda, Mungu anahakikisha ya kwamba what I began in the life of somebody, it must come to pass in the name of Jesus. Hello? I said hello. So to finish is to complete. What God has begun in your life, may He complete it in Jesus' name. To finish is to achieve. I pray for you katika jina la Yesu, what you have desired to achieve, may you achieve it in the name of Jesus. Now to finish is to improve. Maneno, natafuta maneno mengine. To finish is to improve. Ninaomba ya kwamba that God is going to improve your life daily by the grace of God. Now, when you talk about strong, wakati ambapo unasema ya kwamba definition of the word strong, it means powerful. It means what? Powerful. Amen. You shall finish powerfully. Utamalizia na nguvu. Amen. Inua mkono wako sema, I am going to finish powerfully. Now, when you talk about the word strong, it means forceful. Inamaanisha ya kwamba mtu ambaye ako na nguvu, forceful. Na ndio Bible inasema ya kwamba since the time of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence. It is only the violent that shall take it by force. Amen. So kile ambacho unatamani na kile ambacho umekuwa ukikiombea hakitafanyika na Ile ya kusema woiye Mungu, ukiona ni vizuri unipatie. Hapana, unasema in Jesus name, I am claiming my position, I am claiming my promise, kwa sababu you must apply force. Hauambii shetani, woi shetani, shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema. Hapana, unasema in the name of Jesus, every spirit of the enemy is defeated in my life. So you must apply force. Lazima utumie nguvu. And let me tell you, when you talk about for a strong, it means when you say something is strong, it means that something is durable. Kitu kinaweza kaa muda mrefu. When you say something is strong, wengine hapa kuna sufuria nikikuja kwenu unaweza sema hii sufuria nilinunuaga mwaka fulani na bado haijawahi pata shimo. When you say something is strong, it is something we said something is durable. Kitu ambacho kinaweza kaa kwa muda mrefu, and that shall be your portion. Amen. May God bless you with long life. I say may God bless you with long life. May the Lord sustain your finances. Nasema may the Lord sustain your finances. Your finances shall be durable. Amen. I say your finances shall be durable. Your marriages are going to be durable. In other words, zitakaa miaka mingi katika jina la Yesu. May your health be durable katika jina la Yesu. Now, Bible inasema it is now in Joshua chapter 14 verse 10, the servant of God anasema, sasa nilikuwa na miaka 40, sasa niko na 85. Na anasema vile nilikuwa na nguvu nikiwa na miaka 40, hivyo ndivyo nilivyo hata hivi. Hiyo miaka sasa niko na 85, lakini vile nilikuwa na nguvu nikiwa na miaka 40, hata sasa nikiwa na 85 bado niko na hiyo nguvu. Nimekuja nikutangazie katika jina la Yesu, ile nguvu ulianza nayo Januari, hiyo ndio nguvu utamalizia nayo zaidi. Nasema utamalizia na hiyo nguvu. The energy you started with in January, you shall end with it in the name of Jesus. Ile upako ulikuwa nayo ukianzia Januari, hautamalizia na hiyo upako, utamalizia na upako zaidi. Zile fedha ulikuwa nazo Januari, hautamalizia na kama hizo, utamalizia na zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Ile passion ulianza nayo ukija katika mikesha. By the way, December haimaanishi ya kwamba watu wasiende kanisa. December haimaanishi watu wasiende mikesha. Inamaanisha watu wakeshe zaidi, inamaanisha watu wakuje kanisani mapema, inamaanisha watu wajitolee kwa kazi ya Mungu zaidi, kwa sababu sio mwisho. It is not the end of life, but it is the beginning of the great things ambayo Mungu anataka kuanza kufanya maisha yako. Usikubali kuingia kwa mtego ambayo roho inakujaga inakwambia ni Disemba wewe lala, ni Disemba usiende kanisani, ni Disemba usitoe time, ni Disemba usiombe, ni Disemba usifanye hivi. No, that is the lie of the devil. And the reason the devil angetaka umalizie ukiwa weak na ukiwa mdhaifu ni kwa sababu anajua the Bible says the end of a matter is better than its beginning. Mwanzo, mwisho wa jambo ni mzuri kuliko mwanzo wake. Hello? Now, the Bible says, nataka tusikie hii. The Bible says, listen to this. In the book of Ecclesiastes, chapter number 7, verse number 8, hiyo nimesema, the end of a matter is better than its beginning. Mwisho. Usikubali mwisho wako ukuwe mbaya. Usikubali kumalizia mwaka huu na anasa za duniani. Kubali kumalizia na ushindi. Haleluya. Usikubali kumalizia mwaka hii na machozi. Malizia huu mwaka na furaha. Shetani atajaribu kuleta manongonezo, huzuni katika maisha yako, lakini usikubali useme that is not my portion. Unasema mimi nitamalizia mwaka huu na furaha, kwa sababu the end of a matter is better than its beginning. Kile kile, how do you say in Kikuyu? Yeah? Chairman. Kile kile kiriro. Is it kile kiriro? Timo sio kiriro. Ni kile kiriro. That is another Greek. The end of a matter is better than its what? Than its beginning. Now, in the book of 1 Kings chapter 6 verse 14, let's hear what King Solomon did in the book of 1 Kings chapter 6 verse number 14. Tusikie vile Biblia inasema. Amen. Kwa sababu Mungu anataka tumalizie na ushindi. Hataki tumalizie kama watu ambao ni wadhaifu.
Amen. Bible inasema namna gani? Can you read all of us together? So Solomon built the temple and he did what? Siwasikii. Na akafanya nini? Alianza kujenga hekalu na akafanya nini? Mimi nakuombea katika jina la Yesu. Kile ambacho umeanza, wacha Mungu asaidie kiishe. Nasema kile Mungu ameanza asaidie kiishe. Ninakatana na roho ya delay. Nasema nakatana na roho ya delay. Nakatana na roho ya kuchelewesha. Nakatana na roho ya procrastination. Hauta procrastinate tena na hakutakuwa na delay tena. Kile ambacho Bwana amekusaidia kuanza, utaweza kumaliza kwa jina la Yesu. Kama Mungu alisaidia Suleimani, Biblia inasema kwa Kiswahili, basi Suleimani akajenga hiyo nyumba na akafanya nini? Na kaimaliza. Kile ambacho umeanza utaimaliza. Utaanza kujenga nyumba na utaimaliza. Nasema utaanza kujenga nyumba na utaimaliza. Utaanza na utaimaliza. Utaanza kutafuta kazi na utapata, kwa sababu kile umeanza kitaisha. Utaanza kupanga harusi na itamalizika. Haleluya. Utaanza kumuradi the project ambazo umeanza, aidha kaposaka, zile miradi ambazo umeanza na ulianza mwaka huu na unafikiria ni kana kwamba hiyo miradi haitafanyika. Nimekuja na habari njema nikuambie ya kwamba ile miradi ambayo umeanza, Bwana atakusaidia utaimaliza. The projects you have begun in 2025, hata kama ulianza mwaka wa 2024, Mungu ambaye anasaidia watu kumaliza miradi atakusaidia kumaliza miradi yako, na ninakuitishia upako wa kumalizia. Haleluya. Amen. Na wewe uko hapa unasema sasa, Reverend, unajua niliandika mambo mengi ambayo nataka iishe mwaka, nataka ifanyike mwaka huu, na mimi sioni hata Mungu hata bado haijafanyika 10% bado haijafanyika. Mimi nimekuja nikwambie hivi, bado Mungu ana work behind the curtains and he's working for your good. Somebody didn't hear that. I said God is working for your good. Now in the book of Luke chapter 14 verse 30, Luke chapter 14 verse 30, Luke chapter 14 verse 30. Kwa sababu kile Bwana ameanza lazima atakimalizia kwa jina la Yesu Kristo. Luke chapter 14 verses number 30, Luke chapter 14 verses number 30. Biblia inasema ya kwamba, aha, tusome pamoja. Saying, did what? This man began to do what? Situmalizie na upako wa kumalizia Desemba. Tusome pamoja tena tuanze. Saying, this man began to build and was not able to. Wewe sio hiyo portion. I say that is not your portion. Kuna watu walianza kujenga na hawakumaliza, na kuna wengine walianza kujenga na wakamaliza. Wewe sio kati ya wale watu ambao walianza kujenga na wakakosa kumaliza. Wewe ni baadhi ya watu ambao wataanza na watamaliza kwa jina la Yesu. Angalia jirani yako, mwambie jirani, utaanza na utamaliza. Amen. Now listen to me. In the book of 2 Corinthians, 2 Corinthians, one more scripture, then niwaoneshe tukisoma 2 Corinthians chapter 8 verse 11. 2 Corinthians chapter 8 verse 11, in the name of Jesus. 2 Corinthians chapter 8 verse 11. Inasema, but now you almost must do what? Must complete the doing of it, that as there was a readiness to desire it, so there also may be a completion out of what you have. Here, that is our portion in the name of Jesus. Now, I want to give you a few secrets. Unaweza kuziandika that will help you. A few secrets that will help you to finish strong. Sitaki kuzitaja majina zote kwa sababu I might not be able to finish all of them. But I just want to give you a few secrets that will help you to finish strong. Ni nini ambayo itakusaidia umalizie ukiwa na nguvu? Number one, which is very, very important, is that you must remain focused. You must remain focused.
You must, ukijua kwamba this is where I am going. This is my race. Hapa ndio ninapaswa kukimbia na pale ndio ninaenda. Wakati ambapo unakimbia na unaelekea mahali, kutakuja distractions. Kutakuja watu ambao watakuja wakwambie, "Hey, we hauna nguvu ya kufanya hivyo." Usiwasikize, remain focused. Kuna wengine watakuja wakwambie, unajua hauna pesa na hii maisha ya serikali vile inatupeleka, watakwambia wachana nayo. Wewe kwa sababu unajua unataka kumalizia na nguvu, you must remain focused. You must remain focused in the name of Jesus. Wengine watakuja wakwambie, unajua pengine unapanga kuingia kwa ndoa, you are planning to get into marriage. Wengine wanakuja wanakwambia, hey, unajua wewe unataka kuingia, na kuna wengine wanatoroka wakienda. Wewe usikubali hiyo. You must remain focused where you want God to take you, mahali unataka kwenda. Usikubali distractions ziweze kukuzuia. Usikubali. Wewe unataka kufungua biashara, watu wanakuja wanakuambia, unajua biashara, wengine wanafunga biashara na wewe unataka kufungua. Hii yako utafungua na utafunga. Unasema hapana, hii yangu nitafungua na itaendelea, kwa sababu there is somewhere I am going. There is something I want to achieve in life. Kuna kitu ambacho ninataka kukamilisha. Kuna mahali ambapo ninataka kwenda, na mahali ambapo ninataka kwenda hakuna kitu kinaweza kikanizuia. Hakuna mtu anaweza akanizuia, kwa sababu ninajua niko na Mungu mkubwa na mimi niko focused.
Amen.
Ay, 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 ay. Hallelujah. Amen. Proverbs chapter 4 verse 25. Proverbs chapter 4 verse 25. We must remain focused, brethren. Challenges zitakuja zikwambia kwamba, oh, sasa the best thing unaweza fanya, rudi ushago, maisha ya Nairobi ni ngumu. Usikubali kurudi ushago. Don't accept to go back to a country. Tell the devil, I am focused. I am in the race, moving on to my Father. Nothing can stop me. Nothing can hinder me. It will try, but it will not complete it. Itajaribu lakini haitamaliza. Itajaribu lakini haitaweza, kwa sababu I am focused. Bwana asifiwe sana. Na wakati ambapo unakimbia, mwimbaji aliimba akasema kama, I'm in the race, moving on to you, Father, no more turning back. I'm in the race to my... Siwasikii. I'm in the race, doing, moving on. Hey.
No more turning back.
I'm in the race.
I'm in the race to my
I'm in the race.
I'm in the race.
Doing what?
Moving on to you, Father.
No more.
No more turning back.
I'm in the race.
I'm in the race to my destiny.
Bible inasema namna gani? Proverbs 4:25. Let your eyes look straight ahead. Let your eyes do what? Let your eyes look straight ahead. Na hiyo ndio ilikuwa shida ya wana wa Israeli. When God took the Israelites out of the land of captivity, when they reached at the, wakati walifika kwenye bahari ya Shamu, at the Red Sea, Bible inasema ya kwamba they looked back, wakaangalia nyuma. Na walipoangalia nyuma wakaona wale wa Misri wakija na farasi zao, ndio wakaanza kulalamika na kunung'unika, wakauliza Musa, wewe Musa, kwa nini ulitutoa Misri? Ulitutoa Misri, kwani Misri hakukuwa na kaburi za sisi kuzikwa? Wakati waliangalia nyuma, nimekuja nikuambie katika jina la Yesu, usiangalie vile mambo ilikuwa huko nyuma. Kuna mambo iliyo mbele ambayo Mungu anataka kufanya. Nasema kuna mambo iliyo mbele ambayo inataka kufanya. Hata kama ukifanya jambo gani hawezi badilisha Novemba, hata ukifanya jambo gani hawezi badilisha Oktoba, lakini Mungu amekupatia Disemba na anakuambia sijamalizana na wewe. Hata hii Disemba sijamalizana na wewe. Kuna Januari ya 2026. Kile ambacho hakikufanyika haimaanishi hakitafanyika. Kuna kitu Mungu amekutayarishia.
Remain focused. And the Bible says in Philippians chapter 4 verse 8. Philippians chapter 4 verse 8. In Jesus' name, we must remain focused. Ambia jirani yako, remain focused. Wengine watakuja kukwambia, "Hey, unajua wewe ni kanono, unajua wewe ni kafupi, unajua wewe ni kakonde, unajua wewe ni mweusi, unajua sijui wewe sijui huwezi pendeka, unajua sijui Gitaru sijui watu wa biashara hazi."
Oh yes,
Remain focused. Remain focused. You have not been called by men. You have been called by God. There is a destiny awaiting for you. I say there is a destiny awaiting for you. And may you receive it in the name of Jesus. I say may you receive it in the name of Jesus. You shall not be stopped. Hawezi ukazuilika. Nasema hawezi ukazuilika, hawezi ukasimamishwa, hawezi ukapelekwa kando na kando, kwa sababu unajua mahali Mungu anakupeleka. Remain focused, my brother. Amen. Hata kama umeingia kwa relationship kama sita ama saba na bado hakuna dada amekubali, remain focused. Kati ya hao Mungu atafanya muujiza.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mimi hata kabla huyu mke wangu mrembo, unisalimie. Pigieni mchungaji makofi mazuri. Alinikubali na mimi nikamkubali. Before hapo kuna kahawa zangu mingi zilikunywa hapa town. Kahawa. But I was focused because there is something I wanted. Wewe umekosa kazi, alafu unasema sasa mimi sitaki kutafuta kazi tena. Remain focused.
Amen.
I say remain focused. Bible tusome pamoja, tuseme, unajua hapa tusome pamoja. Finally unasema finally.
Finally, finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things.
Tusome pamoja. Aha. Yes. Aha. Yes. Yes. Aha. Yes. Ah. Yes. Ah.
Hallelujah. Uh-huh.
Think about such things.
Think.
Remain focused.
Hallelujah. There are victories to be won. Amen. Uh-huh.
There is a race.
I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true.
There is a race, there is a race that I must run, and victories to be won. Give me power every hour to be. Who is going to deal with Goliath?
Hey.
I say, who is going to deal with Goliath? I say, who is going to deal with Goliath? You have already dealt with the lion.
Hey.
A bear is waiting for you. Hallelujah. I say a bear is waiting for you. You have already dealt with the bear. A Goliath is waiting for you. And the Goliath that is waiting for you, he's waiting to be slain by you. Yule Goliath ambaye anakungojea, hangojei akumalize. Anangojea ummalize so that you can go to the next level. So that you can go to the next level. I say so that you can go to the next level. You are a giant killer. I say you are a giant killer. I say you are a giant killer. I say you are a giant killer. You are not weak in the name of Jesus. The Bible says, let the weak say, I am strong. Today, in the name of Jesus, I have come to encourage you and to tell you that you are not weak. I have come to tell you that you are not poor. You might not have money right now, but I have come to tell you the Bible says, let the poor say that I am rich.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Yes.
Remain focused.
Uh-huh.
Remain focused.
Ah.
I say remain focused.
Yes.
Turn to your neighbor, tell your neighbor, neighbor, there are so many things that can distract you, but remain focused.
Amen.
Hallelujah. You know God has called you to serve.
Uh-huh.
Don't think the devil will always be happy when you are serving. He will try to bring somebody in praise and worship na hiyo sauti yako.
No.
Hey, ushaijaribu kuuza nyanya kwa soko. Hiyo inakaa Bass. Nyanya kumi, nyanya, nyanya. Hiyo sio ya kuimba. People will come and tell you. Wengine watakuja wakwambie, ya, vile inaonekana unakaa. By the way, Gitaru is not your level. Inafaa utafute ka kijiji kale kadogo kabisa. But I want to tell you, remain focused.
Amen. Yes.
Nafsi yangu,
Usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi.
oh, hey, litafanya nini?
Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda, tumainie Bwana.
Oh, alifanya nini? Hey. Oh. Brethren, let us remain focused. Number two, very, very fast in the name of Jesus. Number two, number two, number two, number two, number two. Do not conform to the patterns of this world. Amen. Romans 12:1 and Psalms chapter 1. Romans 12:1. Do not conform to the patterns of this world. Wapendwa, niwaambie, usiende kila mahali ati unakula kile chakula unaletewa.
Uh-huh. Hey.
Amen. Ati unasema December ni wakati wa kukula.
Amen. Aye, who said?
It is, don't just eat any food.
Hey.
Amen.
Amen.
Don't just eat any food.
Uh-huh.
Don't do things because others are doing them.
Hallelujah. Mm.
Unajua lakini nimeokoka, niliokoka na nikakombolewa. Wakati ambapo tulikuwa tunavuta sigara, tulikuwa tunaona mtu anawekelea hapa. Kwanza alikuwa anaweka side.
Wewe.
Alafu tulikuwa tunafanya hivyo kwa sababu watu wengine wanafanya. Our young people, usifanye mambo kwa sababu watu wengine wanafanya.
Jesus.
Usiende mahali. Na huwa ninasema hivi nikiambia watu, ukisikia usiku, lazima uende, lazima utoke uende. Enda kesha.
Amen.
Uende wapi? Ukisikia lazima uende wapi? Usiku. Na tena ukisikia lazima ukunywe kabisa, unasikia kiu imekuwa mingi, kiu. Lazima ukunywe, kunywa maziwa. Kunywa nini? Mara mingi tunajipata kwa shida kwa sababu ya tunafanya mambo ambayo wengine wanafanya na tunaungana na watu ambao wana tabia mbaya. Niliwatolea ushuhuda nikawaambia kwamba siku nyingine kabla sijaokoka. Angalia jirani yako mwambie Reverend wetu ameokoka na amekombolewa.
Amen.
Kuna I remember ilikuwa wakati wa December. Kijana mmoja akavuta bangi. Baada ya kuvuta bangi akaja akaniambia wazazi wangu wamesema tuchinje mbuzi yao. Mimi huyo tukashikana na kijana, tukaenda tukachinja mbuzi. Na tukakaranga mbuzi kidogo, ingine tukawacha. Wazazi walipokuja wakasikia, walikuwa wananiita Wanjohi. Nani walichinja mbuzi? Ni Wainaina na nani? Na Wanjohi. Polisi wakatumwa. Are we together? Now, let me tell you, people of God, don't conform to the patterns of this world. Now, I want to make a very important statement, even for those people who are following us in the media. I want to say this. Just because everybody is doing it, it does not mean it is right.
Uh-huh.
Are we understanding? Just because everybody is doing it, it does not mean it is right. Ati kwa sababu kila mtu anafanya. Si hata nani wanaenda.
Uh-huh.
Hata kama wanaenda haimaanishi ni correct na ni right.
Uh-huh.
Blessed be the name of the Lord. Bible inasema namna gani? And do not be conformed to this world.
Be conformed to this world.
Achia hapo. Do not be conformed to this.
World.
Don't do the things of the world.
Ah.
Goodbye world. I stay no longer With you.
I
Goodbye, pleasures of sin. I stay no longer with you. I've made up my mind to go God's way the rest of my life. I've made up my mind to go God's way the rest of my life. The world is saying marrying more than two wives is okay. Hata niliona ingine kwa online. Reverend amevaa kola. Anasema ya kwamba hii mambo ya kutooa wake zaidi ya wawili ati tulikatazwa na wazungu. Somebody with a collar. Na ni vizuri tukue very careful what we are watching. Na tujue. Na turudi kwa neno la Bwana. Just because everybody else is doing it, haimaanishi ni right. Bwana asifiwe sana. Amen. Do not conform to the patterns of this world. But be what? Be transformed by doing what? By the renewing of your mind, that you may prove what is that that is good, acceptable, and perfect will of God. Number three, secrets of finishing strong. Ukitaka kumalizia na nguvu, if you want to finish strong, remember, andika hii number 3. Remember, it is never too late for God to perform a miracle. It is never too late for God to perform a miracle. Kwa kama ukikumbuka hiyo, it is never too late for God to perform a miracle. Angalia jirani yako, mwambie, my neighbor, God is never late to perform a miracle. Isaiah 60:22. Isaiah 60:22. God, kama ukijua hivyo, najua Bwana
Atatenda.
atatenda, hata kama
Itachukua muda.
oh, najua Bwana. Sema tena, juu. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Sema tena, jua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atafanya nini? God will do it for you. I say God shall do it for you. God is never late. You know, niseme hivi, God is never limited with the time. Unajua mara mingi tunakaa tunasema sasa vile mahali mambo imefika. Unaambia Mungu, sasa ni wewe ushuke ama mimi nikuje. Bwana asifiwe sana. God is never late to perform a miracle. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are God is a miracle. He shall still perform a miracle in your life. He will come at the right time. He will come at the right time. He has not denied you. He does not hate you. Mungu bado, Mungu hakuchukia na kupenda. Mara saa ingine unaenda kwa Mungu unasema, Mungu sasa ni kama unanichukia, fulani ulimfanyia, fulani ulimfanyia. Your time is coming. Kuna mwimbaji aliimba wimbo mzuri ya Kikuyu akasema, mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ, o kĩmwe tu wĩine. Hata nyinyi kwani mmepotea? Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ, o kĩmwe tu wĩine. God has not forgotten about you. Unajua unaweza kosa kuwa na pesa mingi ya kufanya kishopping kubwa Desemba. Unaona watu wanabebwa na magari wakipuliza mavuvuzela pi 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 pi. Wewe unaangalia hata rent nyingine hujalipa. Wewe unaona ni kama maisha imefika mwisho. Maisha haijafika mwisho. Bado Mungu Atafanya muujiza kwa maisha yako. Hajachelewa. Bado Mungu atakuja. Unakaa hivi unashindwa watoto watasoma namna gani? Januari ndio hii. Watoto watasoma. Sisi tulikuwa saba kwetu na tulisoma. Hao wako ni wawili ama watatu. Watasoma. Kwa sababu Mungu bado anafanya muujiza. Huyu mama ako na ushuhuda very powerful vile alisoma bila school fees. God is faithful. Finally, hiyo ingine tutaendelea. Niseme hivi, for you to finish strong, refuse to give up. Amen. Refuse to. Angalia jirani yako muongeleshe mother tongue, mwambie niĩ nĩndarega gũkua ngoro. Mwambie mimi nimekataa kukufa moyo. Muongeleshe na mother tongue, Kikamba, Kijaluo, Kikisii, Kikale. John, niĩ nĩndarega gũkua ngoro. Pastor Lilian, I refuse to give up. Tusimame kwa miguu yetu.